Kocha wa Mbeya City atakwenda kutueleza maandalizi ya timu yamekaa vipi na yapi matarajio yao katika mechi walionayo mkononi kwa hivi sasa.
Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha leo, tuko wazima na timu iko nzima, so tuko kwa maandalizi na game ya Yanga. Ni game ngumu, game nyepesi, game ngumu, lakini hii ni game ya ligi. Hatuwezi sema, hatuwezi kuna nini na nini. Game ipo, tunaweza cheza na naenda cheza na Yanga. Yanga they are champion. Hatuwezi kudanganya champion, lakini tunamaliza game zetu. Lakini wakati tunamaliza game zetu, tunaingia game kutafuta matokeo mazuri.
Mechi ya mwisho mliomaliza katika dimba la Mkapa mlipoteza. Yapi marekebisho ambayo unakwenda kuyafanya ili kuhakikisha unaondoka na alama tatu kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi NBC?
Kwa nini unavuka game ya nani ya Ruvu? Usiacha nyuma, tusiangalie maneno ya nyuma. Saa hii tunaongea kwa ajili ya game ambao tunafuata. Tunafuata Yanga, we are organized, tunaangalia, tunapenda sana hizo alama tatu kutoka kwa Yanga, ama sio alama tatu, tunataka kuonesha washabiki wetu ati tuna uwezo wa kusimamia timu yetu.
Timu ina maandalizi, lakini tungependa kufahamu wachezaji wapi watapatikana katika kikosi cha kwanza au kutakuwa kuna majeruhi ambao hawatashiriki katika kikosi cha kwanza.
Wewe ondoka na kitu kimoja tu, mchezaji mmoja tu ndio yuko nje ya kampu, lakini wengine wote wako fiti, tena wanajiandaa vizuri kucheza game ya Yanga.
Kwa hiyo ushindi wa alama hapa nyumbani unawahakikishia watazamaji na wapenzi wa Mbeya City kwamba lazima muondoke na alama tatu katika uwanja wa nyumbani.
Naomba kitu kimoja, washabiki wetu wa Mbeya City waje kwa big number, hatuwezi kuwaangusha, waje wasimame na sisi, nguvu zetu ziko kwao, au ndio mchezaji namba 12, waje wasimame nasi, kila kitu kinawezekana.
Sema asante kwa muda wako kocha.
Asante sana.